Biwi la simanzi lilitanda katika boma hili mtaani Mwiki, eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi. Wanaomboleza kifo cha Stephen Macharusi mwenye umri wa miaka 17 aliyeuliwa kwa kupigwa risasi na polisi katika maandamano ya hapo jana.
Nilisikia uchungu sana na watu walishangaa tu kusikia tu mara moja nimepiga nduru juu hakuna mtu alikuwa anajua. Vile tu niliangalia hivi na nikaona ni yeye, nika shout kwa nguvu na nikapiga nduru. Ni kijana innocent, anaga ubaya na mtu, ni kijana anakuanga amenyamaza, anaga maneno na mtu. Sasa hapo hiyo kitu iniuma sana. Alikuwa katika harakati zake za kuelekea kibarua kidogo kidogo ambaye alikuwa amepata tu ya kujimudu wakati ameshamaliza shule, akielekea katika kazi yake, ndio kwa bahati mbaya ndiye akapatana na hiyo risasi ambayo ilimpiga kifua, ndiposa akaaga.
Waandamanaji wawili na polisi watano waliripotiwa kujeruhiwa katika makabiliano ya jana jioni.
Mimi naitwa Joseph, mkaaji wa Mwiki. Ilipita hapa, so wakati ilikosa hapa iligwara hapa upande wa kulia hapa wa tumbo, so ikaingia ikapata mkono hapa, so iliingia kwa mkono mahali iliingilia ikaacha shimo kidogo, mahali ilitokea ikaacha shimo kubwa. Nilikuwa najiuliza maswali kama hiyo risasi haingepitia hapa, maybe ningekuwa nimesonga upande huu, ingeingia hapo kwa mgongo na itokee huku. So naweza sema tu ni Mungu.
Kwa muda wa siku 4 hali imekuwa si hali katika barabara hii ya kutoka eneo hili la Mwiki hadi Kasarani. Wakazi wa hapa wanasema kwamba wamechoshwa na barabara mbovu na sasa wanataka serikali ifanye juhudi kuhakikisha kwamba barabara hii ni shwari. Hamaki ya wakazi ilikuwa baraka kwa nguruwe hawa walioonekana kujipa raha katikati mwa barabara ya Mwiki Kasarani bila kusumbuliwa na yeyote. Kwa kawaida magari hupita hapa kwa kasi, lakini leo nguruwe walitawala. Walikuwa na eneo la kubarizi na taka zilizotupwa zilikuwa mlo kwao. Magari ya abiria yalisalia kuegeshwa maeneo mbalimbali kando mabarabara. Wengi kama Tabitha Mteru walilazimika kupiga milundi kwa muda mrefu ili kufika kazini.
Hali imekuwa ngumu sana, sababu hata kama una gari huwezi endesha, unatoka unatembea kama wengine, sababu we are in this together, all of us are in this together.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.